Baba Askofu staafu, nilivyokuwa gerezani siku moja nilipata ujumbe kutoka kwa mtoto wangu James. Akanambia, baba, nilikwenda Machame nikapewa zawadi nikuletee. Nikamwambia umepewa zawadi gani na umepewa nini? Akaniambia nimepewa fedha. Machame? Ndio. Wapi? Kanisani Nshara. Nikamwambia za kanisa ama za mtu binafsi? Akanambia za mtu binafsi. Shilingi ngapi? Akanitajia. Nikamwambia alivyokupa amekupa ujumbe gani? Akanambia ameniomba nikuletee hizo fedha angalau ununue maji ya kupunguza maumivu ya kuwa jela. Nikamwambia umeniletea? Akaniambia nimeziacha ziko kwenye simu yangu na simu hairuhusiwi kuingia gerezani. Nikamwambia hizo hela zangu nazitaka. Maana niliona sasa hapa huyu dogo huyu ana mpango wa kuondoka nazo. Sio kwamba simuamini, ila ni kweli gerezani pesa haziingii kwa utaratibu wa kawaida. Sasa nililia siku ile kwa sababu aliyenipelekea fedha si kwamba hana uwezo wa kunipelekea fedha. Niliyaona mapenzi ya usharika wa Nshara kwangu. Jana wakati msafara wangu unapita, yule mama alikuja pale barabarani akazuia gari. Vijana wangu wa ulinzi wakamvaa haraka sana kumsukuma, nikaumia sana na akawa mkali kidogo. Nikashuka nikamkumbatia sana. Sasa sitaki, sina hakika nimtaje ama nisimtaje. Nimtaje. Parish weka Beti tafadhali. Beti sijui yupo, atakuwa saizi anashughulika. Beti amekuwa ni alama katika kanisa hili. Ukiandika historia ya kanisa la Bethel ama kanisa la Nshara hutamkosa Beti. Ametumika kwenye usharika huu kwa muda mrefu. Sio vema kutaja sadaka ya mtu, lakini Beti alinipelekea shilingi 100,000. Nisamehe kwa kutaja, nililia. Hiyo ndio connection ninayosema, kuna sentimental connection kati yangu na usharika huu wa Nshara.